Karibu sana kwenye Frank Bwenge TV, ninakukaribisha. Naitwa Frank, mimi ni mtumishi wa Mungu na digital marketer, yani mtaalamu wa mambo ya kidigitali, especially masoko ya mtandaoni. So karibu sana. Leo ningependa niombe pamoja na wafanyabiashara wote ambao pengine tumekuwa tukikufundisha namna ya kuuza mtandaoni, namna ya kufanya sponsored ads, tumekuwa tukikusaidia hata kuboost followers ili kupata trust, lakini bado unaona kuna vitu havipo sawa. Pengine duka lako liko sehemu ambayo ni nzuri kabisa, location ni nzuri, bidhaa unazo, lakini wateja wakija ofisini kwako wengi wanagaili kununua na kuna wengine wanaishia mlangoni. Nataka nikwambie chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako ili kuvuka hapo ulipo, na hicho kitu kinaitwa maombi. Yesu anazungumza kwenye Mathayo 17:21, anasema namna hii haitoki ila kwa kusali au kwa kuomba na kufunga. Nataka nikwambie kabla mteja hajaja mpaka anafika kwenye duka lako, kuna process ilifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wafanyabiashara wengi sana ambao wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanatoa masadaka, makafara, wameua hata watoto wao, na hawa wamefanya hivyo ili kupata wateja kwenye biashara zao. Sasa sisi watoto wa Mungu hatufanyi hivyo. Kama wanafanya hivyo na wewe umekaa haufanyi chochote upande wa Mungu wako, maana yake kuna kitu una miss. Kama hautoi sadaka, hauombi. Ndio maana tukawa na haya maombi. Unaweza ukawa hauuzi kwa sababu kuna roho ya umaskini, kwa sababu kuna kitu kimepandwa kwenye ofisi yako. Kwa hiyo itapendeza zaidi kama maombi haya pia utaomba ukiwa upo ofisini kwako, kwenye eneo lako la kazi. Lakini pia unaweza ukashikilia bidhaa zako kama zipo, ukaweka mikono, ili tunapoenda kuomba Mungu akashughulike na hicho kitu. Kuna kibali kwenye ulimwengu wa roho cha mauzo. Hiki kibali kikiwa kimefungwa, maana yake kwamba hautauza hata kama watakuja watu 50, wote wataondoka bila kununua hata mmoja. Hakutakuwa na sababu ya msingi ya kwa nini hawajanunua. Pengine unaweza kuwa umesoma kila kitu tumekufundisha, lakini bado hawanunui. So leo tunaenda kinyume na hizo roho. Kila kibali kilichofungwa, kila roho iliyopandwa kwenye duka lako, kuna maroho yanatupwa kwenye milango ya maduka ya watu wa Mungu, alafu kila anayekuja yanamshawishi kwamba aondoke. Alafu kuna watu wana majini kwenye maduka yao ambayo yanavuta watu. Akifika asubuhi kwenye duka anaanza kunuia kwamba anawaita wateja mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Lakini wewe mtoto wa Mungu ukiingia kanisani, ukiingia kwenye duka lako, unapoamka asubuhi kabla hujarusha tangazo, hakuna ulichoombea kwenye biashara, kwenye bidhaa zako. Lakini leo tunaenda kuomba. Amen. Baba, katika jina la Yesu, unaweza ukaweka mkono kwenye bidhaa zako, ukanyoosha mikono kama unaibariki, ili tuombe sawa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa upendo, rehema na neema zako. Malango ya masaa haya ninalitukuza jina lako Mungu naye keti katika kiti cha enzi patakatifu mno, pameinuka juu kupita kote. Nawe hakika ni mtakatifu wa Israeli, ambaye umezungukwa na makerubi na maserafi, wazee 24 na wenye uhai wanne. Ninakushukuru kwa kibali na neema hii sasa kwa ajili ya maombi haya na huduma hii ambayo, e Bwana, tunaomba Roho wako akaitawale na kuiongoza. Ninatubu kwa ajili ya uovu na dhambi tulizofanya watoto wako, kila dhambi, kila uovu na makosa, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu wetu. Baba, tunatubu, tunaomba rehema pale ambapo tumeshindwa kutii, pale ambapo tumepuuza maarifa yako, tunaomba rehema. Damu yako ituoshe na kututakasa sasa. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye duka lako, naachilia damu ya Yesu kwenye bidhaa, kwenye huduma yako ipite. Hiyo damu ya Yesu ikaachilie kibali kitakatifu. Hiyo damu ya Yesu ikaachilie kibali kitakatifu kwenye biashara, na kila nguvu iliyokaa ikazuia kibali cha mauzo kwenye biashara, kibali cha mauzo kwenye huduma yako. Natuma moto, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, nateketeza kabisa hayo mazuio kwenye ulimwengu wa roho na yang'oa kila aina ya laana iliyotamkwa kwenye biashara yako, naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Natuma moto kila aliyelaaniwa kwenye biashara, wakafunga uchumi wake kwa kukamata mikono yake, kila pesa inayoingia wameifanyia uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Walimpa pesa, yes, kuna hela ulipewa.
Kuna mteja alikuja akakupa pesa na ile pesa ilikuwa imenuizwa kwenye madhabahu za giza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, namfungua mikono yake, nafungua biashara yake, nafungua uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza, roho ya chuma urete isipate nafasi kwenye biashara ya huyo dada, huyo kaka. Natuma moto, moto katika jina la Yesu. Natakasa sehemu anayoweka fedha kwa damu ya Yesu Kristo, na mwaga damu ya Yesu Kristo, nazungusha ukuta wa moto. Adui hatapita, adui hataiba kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea roho za chuma urete, nakemea roho ya umaskini yenye lengo la kukurudisha hapo hapo. Kila ambaye amekuwa akijaribu anapiga hatua kwenye biashara, lakini anarudi nyuma. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo ninakemea kila roho za giza, nakemea vizuizi kwenye eneo hilo la biashara kwa jina la Yesu Kristo. Natakasa, naharibu kila nguvu za giza, naziteketeza in the name of Jesus. Kila roho za mazuio, roho za mazuio, majini yaliyopandwa kwenye duka lako kuzuia wateja, kila wakija yanawatamkia laana, yanawatamkia kutokununua. Kwa jina la Yesu natuma miale ya moto na piga kila roho zilizokaa kwenye lango la biashara yako. Toka sasa, achia hilo lango. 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 Toka, achia lango la biashara ya huyo mtu. Toka, achia lango la biashara. Toka, achia lango la mauzo. Toka, achia lango la mauzo. Natamka kibali cha mauzo, natamka kibali cha wateja zaidi kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu ya biashara, ishuke juu ya watu hao. Ninawaita wateja mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kwenye hilo lango la biashara. Neno lako e Bwana linasema, nawe hakika Bwana kwa utukufu wako utakaozukia watu wako, wafalme na watu wao watakuja mbele za mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, na mataifa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu za giza nazikemea, naziharibu, nafungua mlango wa mauzo, nafungua mlango wa biashara. Kibali kitakatifu cha Bwana kikafunguke in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen, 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 amen. Jarabasakateli amando. Sante Yesu kwa maana neno lako ni kweli na amina. Asante Yesu kwa maana neno lako ni kweli na amina. Asante Yesu kwa maana umetuhudumia. Sifa, heshima na utukufu una wewe hata milele. Unaweza ukanyoosha mikono yako. Naomba kuombea mikono. Baba, katika jina la Yesu, kila mkono uliofungwa ukatamkiwa laana katika kila ambacho watagusa, wakatamka laana katika pesa atakayopokea. Laana pesa hiyo, kila alipoikamata, kila pesa aliyoikamata kwenye mikono yake, wakaweza kuiona, wakaipangia matumizi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafungua hiyo mikono, naitenganisha mikono yako na madhabahu za giza, naitenganisha mikono yako na viapo vyao vya giza, naitenganisha mikono yako na roho ya chuma ulete, naitenganisha mikono yako na nguvu za giza. Kila roho ya giza uliyefungamanishwa, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo alama walizoweka kwenye mikono yako ili kuchezea pesa zako. Rudisha fedha. Kila nguvu za giza, majini yaliyopandwa ili kuiba fedha zako, natuma moto, navunja kila nguvu za giza. Toeka mwachio huyo dada, toka mwachio huyo kaka, achia biashara yake, achia mikono hiyo. Hiyo mikono unaweza kuwa unahisi kama inawasha moto, kama inawaka moto hiyo mikono. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu naharibu hizo nguvu za giza, naziteketeza hizo nguvu za giza, naharibu kabisa, nateketeza hizo nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nayeyusha kila nguvu, majini, mapepo, viapo, vifungo, nila za giza, na kata kwa upanga wa moto katika jina la Yesu Kristo. You're free in the name of Jesus. Amen. Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa maombi haya, malango ya masaa haya ninakushukuru. Unaweza ukaanza kumshukuru Mungu hapo ulipo. Thank you Jesus, thank you Jesus. Baba ninakushukuru, asante kwa malango ya masaa haya. Nafunika maombi haya na damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu, nasi tunajifunika na damu yako takatifu. Asante kwa maana umetufungua, asante kwa maana umefungua biashara zetu, na malango ya biashara zetu sasa yako wazi, na wateja watakuja mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, sawa sawa na Marko 11:24. Katika jina la Yesu tunaamini katika maombi haya, maana wewe ni Mungu unayejibu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raba shando rabo sikamakoli amanda rabo shanteri kaske dienta. Thank you Lord. Thank you Jesus.
Thank you Lord. Thank you Jesus. Amen. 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 Damu yako ikanene kinyume na kila roho za visasi, mishale na silaha zote za adui hazitafanikiwa, sawa sawa na neno lako katika Isaya. Asante Yesu. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa maombi haya. Hakika umefunguliwa. Unaweza ukarudia kuyasikiliza kwenye biashara yako unapofika asubuhi, unayasikiliza. Amen.